Ndugu zangu wana Nanyamba, nimekuja hapa kuja kuwakumbusha kwamba ndani ya kipindi cha miaka 4 ya Dr. Samia Suluhu Hassani, sisi wakulima tumefanyiwa kazi mzuri na kazi bora ya kuhakikisha maisha yetu yanaboreka. Uongo kweli? Katika kipindi hicho nilichosema, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassani imeweza kuleta pembejeo kwa wakulima wa zao la korosho zenye thamani ya bilioni 762. Nani kama Mama Samia? Lakini hayo yasingewezekana kama hatusingekuwa na wabunge mahiri. Na mafanikio hayo chanzo chake ni kuwa na wabunge kama Abdalla Dadi Chikota. Uongo kweli? Ndugu zangu, sio hivyo tu, ninyi wenyewe ni mashahidi. Leo katika wizara hii ya kilimo imeweza kufanya jambo kubwa kwa eneo la Nanyamba. Pale Malanje kunajengwa kongani. Uongo kweli? Kongani ile inaenda kuboresha maisha ya wananchi na wakulima hususan wa eneo la Nanyamba. Haikuwa kazi rahisi. Hata sisi wanatandaimba tulitaka mradi ule uje kwetu, lakini mzee Chikota akatupiga bao, mradi ukajengwa wapi? Nanyamba. Tuna sababu ya kumpoteza Mheshimiwa Chikota? Tuna sababu ya kumpoteza Mheshimiwa Chikota? Lakini sio hivyo tu, mmefahamu mwaka jana uzalishaji wa zao la korosho ulikuwa mkubwa, tukawa tuna korosho zetu zinapofika AMCOS tunakosa mahali pa kupeleka, kupata warehouse receipt na kwenda kwenye minada. Uongo kweli? Juzi juzi tu baada ya chama changu cha Mapinduzi kumteua Mheshimiwa Abdalla Dadi Chikota, alituita sisi vyama vikuu na bodi ya korosho na akatuambia, natambua chama cha MAMCU kina mpango wa kujenga ghala Nanyamba, lakini kwa sababu muda umeenda, niwaombe bodi ya korosho tufanye mpango wa kununua mizani ili korosho tunavyoanza msimu mwezi wa 10 basi tuweze kupeleka pale Malanje. Nani kama Chikota? Tuna sababu ya kumwacha Chikota? We niwaombe sana. Lakini sio hivyo tu, ninyi wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Chikota, wakati zao letu linayumbayumba, waliweka mpango na wabunge wenzake kutoka mkoa wa Mtwara, wakaenda nchi za Vietnam na kule Afrika Magharibi kwenda kujifunza mifumo ambayo itakuja kuleta tija kwetu. Na ndio maana mmeona katika msimu uliopita waliweza kukaa na serikali na Wizara ya Kilimo na kuleta mifumo ambayo imeleta tija. Uongo kweli?